Ukurasa 78. Kwa hivyo tuangalie vitenzi na tunaangalia aina za maneno, tuliangalia nomino, tukaangalia vivumishi, sasa tuko vitenzi. Kwa hivyo vitenzi, unajua kuna aina ngapi za vitenzi? Tano, si ndio? Aina ni tano peke yake za vitenzi. Na ni zipi hizo? Kuna vitenzi halisi, vitenzi vikuu, vitenzi visaidizi, vitenzi vishirikishi na vitenzi nini? Sambamba. Ni hizo tano peke yake. Na tuanze na vitenzi halisi. Au hata kabla hatujaanza aina, vitenzi ni nini? Kitenzi kikiwa kimoja ni nini? Kitenzi huonyesha tendo lililotendwa, si ndio? Au kufanyika kwa jambo, hivyo tu. Kama kwa mfano kusimama, kulia, kucheka, si ndio? Aha. Tumesema kuna aina tano ya vitenzi. Tunaanza na vitenzi halisi. Vitenzi halisi katika sentensi hutokea peke yake. Ni ile sentensi ambayo utapata ina kitenzi kimoja peke yake. Unaelewa? Ukiangalia sentensi ukipata ina kitenzi kimoja peke yake, unakipigia mstari hicho kitenzi, unasema kitenzi halisi. Hivyo tu. Umeelewa? Kinatokea peke yake katika sentensi na kinaeleza, kinapeana tendo alilotendwa katika sentensi. Kwa hivyo kinatokea peke yake katika sentensi. Kwa mfano pale umeambiwa pale umepewa sisi tutalima shamba letu. Si moja ni kitenzi ni kimoja pale, tutalima, kinaelezea kuhusu lile tendo la kulima. Pia mimi nitakula chakula kitamu. Si unaona kitenzi ni kimoja? Nitakula. Paka amemkamata panya. Kitenzi ni nini? Ni kimoja katika sentensi. Mwanafunzi alisoma kitabu cha hadithi. Alisoma. Wewe utaimba wimbo mzuri. Mkulima atavuna mahindi. Kiti kitabebwa na mtoto. Nyumba ilijengwa mjini. Suruali imefuliwa. Wasafiri walirauka bandarini. Si umeona sasa? Kila sentensi, kama sentensi na kitenzi kimoja, hicho unapigia mstari ndicho kitenzi nini? Halisi. Kisha tunaenda vitenzi vikuu. Katika vitenzi vikuu ukipata katika sentensi kuna vitenzi viwili. Aina zaidi ya vitenzi viwili. Ukiangalia sentensi hivyo uone ina vitenzi viwili na unaangalia vizuri, kimoja kitakuwa kikuu na kingine kitakuwa nini? Kisaidizi. Utakuwa umepewa sentensi ambayo ina vitenzi viwili. Na katika hizo ukipata sentensi na vitenzi viwili, kimoja kitakuwa kikuu na kingine kitakuwa nini? Kisaidizi. Kitakuwa kikuu na kisaidizi. Na kile kikuu katika hiyo sentensi ndicho kimebeba maana kuu. Kutakuwa na vitenzi viwili, lakini kile ambacho kitakuwa kimebeba maana kuu ya ile sentensi kuhusu tendo ndio kitenzi kikuu. Kwa mfano, tangu asubuhi amekuwa akifua nguo. Kwa hivyo pale kuna kitenzi kisaidizi amekuwa, na akifua ndio kitenzi nini? Kikuu. Kwa sababu ukiangalia sentensi yote ni kuhusu kufua. Si unaona? Ni kuhusu kufua. Amekuwa tu inasaidia kile kitenzi nini? Kikuu. Angalia sentensi ya pili. Dada huko nyuma, una kitabu? Unaitwa nani? Ulikuja juzi, si ndio? Unaitwa nani? Faith, una kitabu? Oh, sawa. Kila mtu anapaswa kuwa na nakala yake. Hana, si ndio? Unikumbushe nikakuchukulia kwenye maktaba. Nani mwingine? Ni wengi. Mbona hamji kuniona? Kuja walete mahali niko, niwachukulie vitabu. Pili, kuna mchezaji hajafaulu kufunga. Si unaona kufunga inazungumzia kuhusu kufunga. Kufunga ndio kitenzi kikuu, kisaidizi ni hajafaulu. Mgeni alitaka kula asubuhi, sentensi yote ni kuhusu kula, si ndio? Alitaka ni kitenzi kisaidizi. Mtoto angali analishwa chakula ni kuhusu kulishwa, si ndio? Kwa hivyo analishwa ndio kitenzi kikuu, kisaidizi ni angali. Sisi itatubidi kulala mapema. Kulala, si ndicho kikuu? Kisaidizi ni itatubidi. Mama amekwenda kununua mboga sokoni, kuhusu nini? Kununua ndio kitenzi kikuu. Mwashi anataka kujenga nyumba ngapi? Ni kuhusu kujenga, si ndio? Kwa hivyo ndicho kikuu. Umeelewa? Tuangalie ile sentensi moja ya zoezi pale.
Watakuja kupenda kazi ya uhasigi. Kitenzi kikuu hapo ni nini? Kwa nini watu wanasema kazi? Kazi ni nini? Ni aina gani ya neno? Ni nomino, si ndio? We. Kwa hivyo ni kupenda, si ndio? Watakuja ndio kisaidizi. Itabidi ajenge nyumba upya, nyumba upya. Itabidi ajenge nyumba upya. Ajenge ndio kikuu. Mmekwisha watembelea wagonjwa wote hospitalini? Watembelea vizuri. Ilibidi wakwezi waangue nazi haraka. Waangue. Tulienda kufagia darasa letu. Sasa umeelewa. Kisha twende katika vitenzi visaidizi. Si umeona vitenzi visaidizi nimekwambia vinatumika pamoja na vitenzi vikuu, si ndio? Kimoja kinakuwa kikuu ambacho kimebeba maana kuu na kile kingine kitakuwa nini? Kisaidizi. Na pia utapata kuwa vitenzi hivi visaidizi vinachukua viambishi mwanzoni tu, vinakuwa na viambishi mwanzoni peke yake, na hivi vinaonyesha hivyo viambishi vinaonyesha wakati, nafsi, urejeshi au ukanushaji. Kwa mfano pale umepewa vitenzi visaidizi, kuna vitenzi visaidizi pale kama amekwisha. Kwa hivyo viambishi vile vimechukuliwa pale katika amekwisha, kuna a na me. A inaonyesha nafsi, si ndio? Me ni hali ya me, si ndio? Pia kuna alikuwa, imechukua a ni nini? A ni nafsi, lini wakati. Si tumesema vitenzi visaidizi vinachukua wakati, nafsi, urejeshi au ukanushaji, yaani na vile viambishi vya mwanzoni. Pia tuangalie kuna ungali, kuna anataka, kuna amekwenda, inabidi, wamekuja. Hizo zote ni vitenzi visaidizi. Na vitenzi vikuu ni kama vile kucheka, kukimbia, kumwona, kusema. Unaona? Ni vikuu. Kwa hivyo lazima viambatane pamoja na vitenzi vikuu. Haya, tuangalie ile sentensi ya kwanza hapo ndio uweze kuelewa kuhusu vitenzi visaidizi. Ataweza kuukwea mlima ule kwa urahisi. Kitenzi kikuu hapo ni kipi? Kuukwea, si ndio? Kwa hivyo kisaidizi ni kipi? Ataweza. Na wakati wote kisaidizi kinakuja kabla ya kikuu. Unaelewa? Kinakuja kabla ya kikuu. Na sijui kwa nini wakati mwingi naelezea na uongezei hapo. Hata hujaongezea hata kitu. Tushaandika, tushaandika, ushamaliza. Tuendelee. Mama amekwenda kununua mboga sokoni. Kwa hivyo hapa kuna tu kisaidizi peke yake, si ndio? Kisaidizi ni amekwenda. Haya, mimi sijawahi kusafiri kwa ndege. Kusafiri ndio kikuu, si ndio? Sijawahi ndio kisaidizi. Ndio kitenzi kisaidizi. Ilibidi tusimame alipoingia darasani. Kikuu ni kipi? Tusimame, si ndio? Na kile kinasaidia ilibidi. Vizuri. Kwa hivyo nilikwambia kisaidizi kinakuja kabla ya kikuu. Sentensi ya mwisho pale, unataka kujenga aina gani ya nyumba? Kujenga ni kikuu. Kwa hivyo kisaidizi ni unataka. Na ukiangalia pale kwenye zoezi, tambulisha vitenzi visaidizi katika sentensi hizi. Hajaenda kusoma. Si unaona ni hajaenda? Wamekuwa wakiimba ni wamekuwa ndio kisaidizi, si ndio? Niliwahi kumweleza. Haya, tungali tunaandika. Amekwisha warudisha kwao. Aha. Umeelewa? Vizuri, twende ukurasa 91. Aina ya nne ya vitenzi ni vitenzi vishirikishi. Na hivi inatokana na neno kushirikiana. Yaani ni uhusiano, vinaonyeshana uhusiano wa kiima na sehemu zingine katika sentensi. Yaani ni pale inashirikiana, ni pale kiima, kiima ni nomino, si ndio?
Ni nomino kushirikiana na maneno mengine katika huonyesha vile nomino inashirikiana na maneno mengine katika sentensi. Inaweza kuwa ni nomino na neno lingine ndio linaitwa nini? Kiima, lakini nafanya kazi ni maneno yanaweza kuwa ni mawili au matatu yanafanya kazi kama nini? Neno moja ambayo ni nomino. Kwa hivyo uhusiano wa kiima na sehemu nyingine, kwa hivyo zinashirikiana, ni pale ambapo kiima kinashirikiana na maneno mengine. Yaani angalia hapa hivi, nomino inashirikiana na maneno mengine katika sentensi au inashirikiana sehemu zingine pale katika sentensi. Na huonyesha hali, tabia na mazingira. Hiyo si muhimu, hakuna mtu atakuuliza. Muhimu ni kujua aina mbili kuu za vitenzi vishirikishi. Kuna vitenzi vishirikishi vikamilifu na vitenzi vishirikishi nini? Vipungufu. Vikamilifu unasema yani, unaona vikamilifu inaonyeshana vimekamilika, si ndio? Haya, vipungufu vimepungukiwa. Tuanze na vile vipungufu. Vipungufu tunasema vimepungukiwa kwa sababu vinaonyesha kitu kimoja tu, vina nafsi peke yake. Na wakati mwingi vipungufu utapata ni silabi moja ama mbili. Kile sana ni ngapi? Mbili. Inakuwa ni silabi moja kwa sababu inaonyesha nafsi peke yake. Kwa mfano ni kitenzi. Kwa mfano tu, u, kuna japo, kuna nini tena? Gawa, gali, tu. Kwa hivyo hivi havina viambishi vya wakati au ngeli, sorry. Hakuna wakati au tuseme virejeshi, inaonyesha tu nini? Nafsi na ngeli peke yake. Kuna si, ni, ndi, li, japo, gawa, ngali na tu. Si umeona hapo? Mimi ni mwanafunzi katika shule hii. Ile nini kitenzi? Kitenzi kishirikishi kipungufu. Hii ndio ulizo sana kwenye mtihani sana. Hata kidato cha 4. Changu si chetu, ile si. Si nimekwambia ni silabi moja au mbili kizidi sana. Wewe ndiwe msemaji wetu, ndiwe. Yeye angali mgonjwa, nini? Angali. Aturudi vitenzi vishirikishi vikamilifu. Hivi huwa na nafsi, huonyesha nafsi na wakati na hali. Vinakuwa na hivyo viambishi. Kwa hivyo vinaweza kuonyesha wakati wa uliopita. Wakati uliopita unawakilishwa na kiambishi kipi? Li, si ndio? Na ndio ukapewa pale mifano. Amekwisha kusema hivyo mara nyingi. Ile amekwisha ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Atakuja kujuta akiendelea na uongo huo. Atakuja ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Mimi ninataka kurina asali. Ninataka ni kitenzi kishirikishi nini? Kikamilifu. Pia hakuweza na amekwenda. Kisha kuna vitenzi sambamba. Ukifanya zoezi ndio hata zaidi utaelewa, kwa sababu napenda wanafunzi wafanye zoezi katika vitenzi. Ndio sasa kama kuna kosa nielezee vizuri. Vitenzi sambamba. Ukiona katika sentensi kuna vitenzi viwili au zaidi vikifuatana kwa pamoja, vyote unapigia mstari unasema ni vitenzi nini? Sambamba. Yaani ni vitenzi viwili au vitenzi viwili au zaidi na vyote vinafanya kazi kama kitenzi kimoja, ndio unasema ni sambamba. Na umepewa mifano pale. Aliwahi kwenda kumwona hospitalini, unapigia aliwahi kwenda kumwona, unasema ni vitenzi sambamba. Kwa hivyo kwenye mtihani usipigie viwili, huwa napenda mtu apigie kama ni vingapi? Vitatu, si ndio? Kwa sababu unaweza kuwa umepewa viwili na kimoja ni kikuu na kingine ni nini? Kisaidizi. Kuwa unapigia mstari wakileta swali hili kidato cha 4 wanaleta kama kina vitenzi vingapi? Vitatu, ndio uite sambamba. Lakini kama wameleta viwili, wanataka kimoja kiwe chako kikuu na kingine kiwe nini? Kisaidizi. Tumeelewana? Hizo ndizo aina za vitenzi.